Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, ameweza kuandika hapa ujumbe na kuposti pia reports za kwenye app yake huko, na hii ni kutokana na ugomvi ambao ulitokea siku ya jana wa yeye pamoja na Gigy Money kurushiana maneno na nini, Gigy Money kutoa matusi kweli kweli kwa Mange Kimambi, lakini pia Mange Kimambi kuposti video za ngono za kwake Gigy Money huko kwenye app yake, na Mange Kimambi akawa anasema hiyo ni win-win situation. Kama yeye Gigy Money ameanza kumtukana, basi na yeye atalipiza kwa kuingiza pesa kwa kuposti video za ngono za kwake Gigy Money. Sasa kitu ambacho bwana ameweza kututonya hapa ni kwamba kupitia sasa hizo video ambazo kaweza kuziposti za Gigy Money za ngono akiwa yeye pamoja na Chuma cha Chuma, siku ya jana tu pekee ameweza kuingiza zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 135 543,300, milioni 135 543,300. Unaona bwana, na hiyo anasema ni pesa siku ya jana tu ambayo kaweza kuingiza kupitia app yake ya Mange Kimambi app, na anasema hiyo ni wateja 57,000 walijiunga siku ya jana tu. Kwa hiyo wakawa wamelipia hiyo pesa milioni 135 543,300. Unaona bwana, na ambapo Mange Kimambi sasa akaja akaandika kwamba mwambieni huyo kichaa Mangunge, thank you for the birthday gift. Wateja wapya 57,000 leo tu. Nilidhani leo nitaamka na regular income ya siku zote, ila akaamua kunipa the best birthday gift of my life. Anasema serious kabisa, nina miaka 44 lakini sijawahi make pesa kama hii siku yangu ya kuzaliwa. Anasema hizi ni pesa nilikuwa nikimake nikiwa na content kubwa, ila sijawahi kupata content kubwa kama hii. Sijawahi kupata content kubwa siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo ndio maana sasa hajawahi kutengeneza pia pesa kubwa kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Anasema like I said, siku hizi sitaki ugomvi usiokuwa na pesa. Nikikupa muda wangu na kuchambana na wewe, na hakikisha unaniingizia pesa za kulipia watoto college. By the way, hizo pati za USD na Euro mpaka leo developer hajarekebishaga ili zisome correctly kama T shilling. Anasema kwamba ila hata hivyo, hata hiyo ya T shilling bado haisomi sawa sawa kwa exchange rate za leo. Anasema kwamba inatakiwa kuwa zaidi ya hapo, ila sipati pesa zote hizo kama zilivyo, maana hapo Google na Apple wanachukua asilimia 15 zao, then wananipa kilichobaki, but still ni pesa mingi to make in 24 hours. Anasema na hapo ndipo app kwamba na hapo ndipo app inablokiwa Tanzania, hasa kwamba na malipo ya simu hakuna, watu wanahangaika kufanya malipo. Imagine ingelikuwa sijablokiwa Tanzania na hisi leo ningetoka na 1B. Anasema always kwamba anyway happy birthday to me. Anasema kwamba sipendagi kuposti haya mavitu cause bwana IRS hapo ananizoom ananisubiri ni file taxes. Akaweka emoji za kulia. Sema kwamba inafutwa faster hii. Naona bwana. So hapo anasema kwamba na hapo ndio app yake imeblokiwa Tanzania na malipo yake ndo kama hayo. Sema kwamba watu wanahangaika kufanya malipo na nini, lakini ingelikuwa haijablokiwa angetengeneza pesa nyingi sana. Yakaja akasema kwamba mwenyewe nimelipia leo na M-Pesa Visa card. Mange Kimambi akamwambia kwamba asante sana my love. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba hii unalipiaje, nina Voda. So akawa amemwelekeza hapo namna ya kulipia. Na huyu hapa kaja akasema pia kwamba na mimi nipo hapo, nimetoa zawadi yako, nimetoa zawadi ya 2300 leo.
Na Mange Kimambi akaja akasema asante sana. Sikujui ila nakupenda. Means a lot. Huyu akaja akasema leo inanigomea kulipa jamani. Kwa sababu kwamba nakupenda pia dada wa taifa, tuko pamoja hadi tufikie Forbes. Kwa sababu kwamba dada Mange please, nipo Kenya, haitaki kulipia M-Pesa. Okay. Yakaja akasema kwamba ila watu jamani wanapenda connection. Yakaja akasema utazani huko kwenye connection kuna jipya ambacho hawakijui zaidi ya wanavyofanya kabisa tena zaidi. Yakaja akasema sema tunapenda sio watu wanapenda. Kwa sababu kwamba bado yako Kalima Story. Kwa hivyo aliandika comment ni Kalima Story. Yakaja akasema pia kwamba asilimia kubwa ya watu wana stress za maisha. Anasema sasa huko anaenda kama kuburudika tu. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni milioni 135 ama kweli maisha hayataki userious aisee. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba ni leo tu kaingiza. Kwa sababu kwamba ya hiyo ni hela za leo pekee. Kwa sababu kwamba aisee ngoja nifungue hapo. Kwa sababu kwamba Mange ameshatengenezaga jina na uaminifu, na huo ndio mtaji wake mkubwa wa kwanza. Sasa kwamba imemchukua miaka mingi sana. Sio rahisi kama hujakuwa na jina, na sio jina tu, maana wenye majina wapo wengi, ila credibility. Akaja akasema ni balaa hili. Sasa kwamba ujinga kwamba ni balaa huu, ujinga unalipa walai tena. Kwa sababu kwamba yani nimebaki na shangaa, anikopeshe milioni milioni tu nifungue biashara basi, umbea unalipa. Kwa sababu kwamba hapo ni kupiga digital platform ipewe heshima yake, atoe hata milioni 1 kwa kila Mtanzania, si tupo milioni 60, atabaki na change juu kama milioni 100, kama milioni 75 hivi. Anasema kwamba hebu au sijui au hesabu sijui mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hesabu hizo hela hupati walai. Yakaja akasema kwamba content unazo, usizani kufungua app alafu uanze kucopy na kupaste content za watu. Anasema utambulia patupu.